Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf adhim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika pati iliyopita katika silsila ya darasa zetu ambazo tunaenda nazo tulielezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Mudaththir. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida moja kubwa sana ambayo inapatikana katika Suratul Muzammil. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Sura hii hadithi imetoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qaraa suratul Muzammil dafa'a Allahu anhu al-usra fi dunya wal akhirah. Mtume Muhammad anasema man qaraa suratul Muzammil, mtu yeyote atakayesoma hii ya ayyuhal muzammil, basi dafa'a Allahu anhu al-usra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshia uzito mtu huyo fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Suratul Muzammil ukiwa unaisoma mara moja kila siku unapoamka asubuhi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea uzito katika hii dunia. Ukiona mambo hayendi tafrani, kila unalofanya haliwi, basi kila siku unapoamka asubuhi soma ya ayyuhal muzammil. Na ndio maana Mtume akasema ukiisoma mara moja tu sura hii, ukiwa unapendelea kuisoma mara kwa mara, basi dafa Allahu anhu al-usra fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea uzito hapa duniani na kesho akhira. Mambo yataenda vizuri kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio faida ambayo inapatikana katika Suratul Muzammil. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusizikose faida hizi na fadhila hizi ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika pati zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.